Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Levo inakuwaje?
Mimi nina furaha kubwa sana kuwepo hapa kwenye uzinduzi wa Too Much Money kwa sababu ya kwanza mahusiano ambayo tuko nao na watu wa Too Much Money ikiongozwa na Fred Vunjabei. So I'm happy kuwa hapa kwa ajili ya kusupport kile ambacho ndugu yetu anafanya. Ameshatuzidi maisha. Sasa kilichobakia ni kusupport. Yaani unajua ni kama Bakhresa, huwezi kumkwepa kwa sababu ukimkwepa kwenye mafuta utakutana naye kwenye maji, kila sehemu yupo. So tunapaswa kusupport hawa wafanyabiashara ambao wameshatuzidi kimaisha. Yeah.
Okay, wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia unakuwa unahudhuria sana ama unakuwa invited kwenye matukio mengi sana Fred Vunjabei. Tuliona ulienda Iringa, ukaenda Arusha na leo pia bado tuko Dar es Salaam, lakini pia bado mikoa mingine. Unajifunza nini kupitia ufunguaji wa maduka kama haya, kama leo tunafungua Too Much Money?
Kwanza kabisa na ambacho najifunza kwa Fred ni kwamba fedha yake anaizungusha kwenye biashara yake mle mle. Tofauti na sisi, mtu anachukua hela kwenye mziki, badala uirudishe kwenye mziki unapeleka labda kwa wanawake. Ndio tunachokifanyaga kwa sisi, ni watu wengine ni watu wa wanawake au sio wanau, labda kwenda kucheza kamari kidogo, kusukuma mikeka. Sasa hela zinapotea. Umeelewa vizuri? So lakini yeye fedha yake anaizungushia umumu, au sio bana, maduka nini, akiwapeleka sehemu mnaenda mna promote biashara yake, watu wanajaa, anafanya biashara, ndio maana anaendelea. Au sio bana? Lakini pili, ana moyo mweupe. Yaani ukiwa na shida zako, mimi naweza nikaona hata sina hela ya bia, nikaona hapa mtu pekee wa kumgusa ni kumgusa Fred. Kamsukumia bana, naomba luku ya 300,000. Baba Levo, luku ya 300,000, umepanga gorofa zima. Au sio bana? Lakini still yeye anakuwa ashajua kama huyu mchizi ana shida walau angalau. So unasikia message inalia ngenge ngenge, ni fungu limeingia. So pamoja na kwamba anafanya harakati zake na amesha kulipa labda kwenye show, lakini ukipata majanga pia ana support. So that is good. That's why tuko hapa.
Wasanii mnatumia fursa gani kupitia Too Much Money ama Fred Vunjabei ama Vunjabei?
Kwa mfano mimi amenipa ofa ya kwenda kufanya video, nishazungumza hili, kufanya video South Africa. Au sio bana? So kazi yangu mimi ni kufanya kuhakikisha na rekodi ngoma kali, ili nikienda South Africa nikarekodi kitu ambacho nikirudisha huko nitakifanyia biashara, watu wataenda YouTube, watu wataenda kudownload, watafanyaje, na mimi nitapata walau angalau kujisogeza kimaisha. Unajua mimi maisha yangu mimi nilichogundua, mtu ambaye ameshakuzidi inabidi uende naye taratibu, sio ujifanye kujipampanika elelele, ndio anakukoseaga hata wakina Mwijaku. Wewe una kitu, tulia. Mtu kama una hela au sio bwana, mtu ashakuzidi hela, nenda naye taratibu, sio ujifanye hana kitu, hana kitu, wakati watu wanaona vitu. Mtu anatembea ma V8, anapanga magorofa, analipa zaidi ya milioni 100 kwa mwaka, analipa mahela kibao. Mtu analipa ma endorsement, eti tunasema hana hela. Sasa wewe unazo? Umepata ka endorsement moja kwa moja, umelipa sijui milioni 3.5, kelele, hatulali. Au sio bwana?
Moja
Muuza maji naye
ya interview ya Fred Vunjabei alikuwa anaizungumzia Too Much Money Rebel, alikutaja Mwijaku ni mmoja wa msanii ambao utasainiwa kwenye label ya Too Much Money.
sio Mwijaku nawe.
Baba Levo ulitajwa kwamba ni mmoja ya msanii ambao utakuwa ndani ya label ya Too Much Money.
Yeah. Yes. Na mimi niseme wazi, moja kati ya vitu ambavyo navivizia na natumia nguvu yangu kubwa kushawishi ni kupata nafasi ya kuweza kuwa kwenye lebo ya Too Much Money. Kwa sababu mimi pamoja na kwamba nafanya kazi na Diamond, nafanya kazi na watu wa Wasafi, lakini mimi sijasainiwa kokote. Kwa management yangu ni kichwa changu na watu wangu walionizunguka pembeni. So ukipata nafasi ya kwa watu kama hao ambao wana mahela, kwa sababu muziki ni mahela. Kama mwanamuziki hana hela, anajisumbua, ndio unakuwa unapiga kelele kama Linux kila kitu. Sasa mtu una hela, tulia basi ndugu yangu. Kwa sababu unapata mhao au sababu na kichwa cha habari kinakuwa Linux ahaha, kwa sababu ukiwa huna kitu, yani unaona kila mtu anakushambulia. Alafu vitu huwa vinaisha vyote, hata ndani unashangaa gesi imekata, luku imeisha, kila kitu kimekata, unachanganyikiwa mara mbili. Alafu muziki wako ukipiga havipigwi, una data sasa, unapata mhaho, ndio unashambulia kila kitu. Gazeti unalalamika kama haikuandiki, redio haikupigi, au sio TV hazikuonyeshi, au sio bana, online TV hazikuonyeshi. That is yeah.
Hivi Baba Levo, video yetu ya Shusha imetulipa kwa kiasi gani? Maana yake ulisema tumetumia milioni nyingi zaidi ya 20.
Yeah. Yeah.
Lakini tukiangalia ngoma yako na ZUCHU tunaona ZUCHU na viewers wengi, alafu wewe ndio utangulia kutoa. Sasa hivi views kama milioni 2, alafu ZUCHU anakimbia tunakaribia milioni 10.
Sasa ngoja, kuna kitu kimoja lazima tukijue. Mimi siwezi kushindana na ZUCHU. ZUCHU kashatuzidi upepo. Au sio? Sasa huwezi kushindana na mtu ambaye upepo wake ni mkubwa.
Ujifanye kiherehere au sio bana? ZUCHU sasa hivi ana nguvu kubwa. Na mimi kikawaida mtu akishakuwa na nguvu kubwa huwa mimi najinyongonyeza ili niingie kwenye hizo nguvu zake, nile walau angalau kupitia hizo nguvu za ZUCHU. Au sio bana? Yeah. That's why na mlebulebu ili kuhakikisha anafanya ngoma na msanii wangu anaitwa OT ili tuweze kuweza kumnyanyua OT. OT akaenda kufanya show, mimi nitapata hela. Lakini mimi pia na featuring ZUCHU ngoma inaitwa Zumari. So na mimi umo umo unaingia, sio kuanza kubishana naye, hapana. Unatumia hiyo nguvu yako. ZUCHU ana upepo mkubwa, au sio bana? Mimi nimekaa trend pale, kaja kaningoa. Hajatoka tena pale, kaja kutolewa na Simba. Ni komesha ya ZUCHU ni Simba. So kwa upande wangu mimi nimekubali kama ZUCHU upepo wake ni mkubwa kunizidi, au sio bana? Kwa sasa hivi basi Mungu akinisaidia baadaye mimi nikimzidi na mimi nitamtambia, lakini ametuzidi. Na kuhusiana nimeingiza shilingi ngapi mpaka sasa hivi DIAMOND ameshanipa milioni 2. Kama ndio kitu ambacho kimeuza kupitia YouTube. Kwa sababu viewers milioni 1 ni sawa na milioni 1 ya Kitanzania, dola 600 kama milioni 1 na kitu. Au sio bana? So ishafikisha viewers milioni 2 na mimi unajua nina njaa. Nilikuwa nataka kile kifikisha 300,000 nende nikachukua 300,000 yangu. Lakini akaniambia subiri hata iwe inafikisha milioni milioni, unaenda unachukua hiyo hela. Kwa sababu yeye hana shida, ni bilionea, ni mtu mwenye mahela mengi. Kubishana naye ni utata tu, ni mtu kujamaa kuwa mtata. Lakini mtu analipwa kila sekunde analipwa 6,000, utamwezea wapi? Yaani tangu hapa mnanioji, yeye kashaingiza zaidi ya 80,000 300,000. Sasa utamwezea wapi ndugu yangu? Tutulie tu, tumsupport na sisi tuhakikishe, kwa mfano kampeni yangu ya kuhakikisha inajengwa sanamu la DIAMOND Platnumz katika mji aidha Dodoma, Mwanza au Dar es Salaam, kumuonesha kama ndo mwakilishi wa wanamuziki wa Bongo Flava. Nani atabisha?
Kwa nini asiwe Alikiba nawe DIAMOND Platnumz?
Kwa sababu DIAMOND ndo msanii mwenye mafanikio na huu muziki wa Tanzania kumzidi Alikiba. Yaani ukizungumzia mafanikio, unajua mtu anaweza kana naimba muziki mzuri sana. Kwa mfano Alikiba. Alikiba amenizidi mimi mafanikio, amewazidi wasanii wengi, lakini hajamfikia DIAMOND Platnumz. Hiyo ndio iko wazi. Na hata watu wakirukaruka vitu huwa vinajionyesha vyenyewe, huwezi kubisha. Mtu anapata ma endorsement wanamlipa milioni 500, milioni 600. Kesho kutwa hapa anafungua Wasafi Beti, mambo ya kamari. Sasa sisi wote ambao tunasukuma mikeka tunaenda tena kumchangia tena kule kule. Ni mambo ambayo hatumuwezi jamani. Kijengwe kisanamu, sanamu kubwa ambayo litaonyesha kama DIAMOND Platnumz ni mwakilishi wetu kwa wanamuziki wa kizazi kipya.
Lakini Baba Levo, hii ni kauli ishazungumzwaga miaka ya nyuma sana. Sasa na wewe umeamua kuirudisha tena.
Yes.
Unahisi pia kwa kile ambacho unataka kukifanya utaweza kufanikiwa kweli?
Tafanikiwa kwa sababu hao walioanzisha nyuma walisema, lakini hawakuwekea mkazo. Lakini mimi ni kampeni nimeianzisha na uhakika 100% watu watapima nguvu ya DIAMOND na hao watu wengine kwamba iwekwe sanamu la nani. Na sasa hivi tuache yale mambo eti ya kusema eti twende wote, hapana. Kila mtu anaifanya kazi alipo kutokana na kazi yake anaifanya. Mtu anafanya kazi, anawekeza hela zake milioni 40, milioni 50 kwenye kazi. Sasa eti mtu kama Baba Levo umewekeza milioni 3, unataka eti na wewe ulipo sana DIAMOND, au uwekwe sawa eti sanamu lisiwekwe la DIAMOND, liwekwe la Peter Msechu. Sasa Peter Msechu atakuwa anafanya nani anamjua jamani, hata unatoka itakuwa ni mambo ya hovyo tu jamani, eh? Tukubalianane.
Vipi sanamu likishindikana kujengwa, uko tayari walau hata kuchora tattoo ya DIAMOND mwilini mwako?
Mimi tattoo mimi siwezi. Mimi mwenyewe sijawahi kuchora tattoo yoyote kwenye mwili wangu kwa sababu mimi sipendi tattoo. Au sio bwana? Sizipendi. So kuchora tattoo hapana. Lakini kumchora nyumbani kwangu labda kuweka picha kubwa sebuleni, au sio bwana, sebule nzima akajaa yeye, hiyo inawezekana. Lakini tattoo hapana. Yeah.
Okay. Pengine labda leo tumeona Fred Vunjabei kwenye uzinduzi wa Too Much Money amekukutanisha na Mwijaku. Kwenye mitandao ya kijamii huwa mnaonekana kama mnatupiana tupiana maneno. Wengine labda wanaweza kuwa wanahisi labda mna tatizo na Mwijaku na bato ambalo limeonekana kama mnataka kuwaruzana fulani hivi. Unaliwekaje ili clear?
Mimi kwanza mimi jinsi nilivyoumbwa, ukiniangalia mimi huwa sipendi magomvi. Yaani mimi sipendi kugombana na watu. Au sio bana? Najua kuna baadhi ya watu wananionea, tunasema watu wa Kigoma tunasema wananionea maya au wananionea, tuseme wananionea ni tamaa sijui. Yaani wanaona Baba Levo kama anapata mafanikio donge donge, au sio bana? Kama Baba Levo anaenda ndio maana wananishambulia, lakini mimi sipendagi magomvi na mtu. Na nikishagundua mtu nimemkosea ni haraka kwenda kumuomba radhi ili kuhakikisha tunakuwa tuko naye sawa. Sasa Mwijaku ni mmoja kati wamenishambulia baada ya kusema ile kauli kwamba bana mimi ningekuwa mwanamke, au sio bana, ningemzalia DIAMOND watoto watatu kwa sababu wema alionitendea malipo yake ni watoto.
Hivi kuna maanisha?
Sasa hiyo yote imegeuzwa eti Baba Levo atamani kumzalia DIAMOND Platnumz, Baba Levo atataka kumzalia. Sasa hiyo ni nyie sasa online TV na wajua ndugu zangu, tuko wote pamoja.
Mmetia watu wamekuja kupata mhaho, sasa mwisho wa siku muonekana Baba Levo anataka kuzaa, si na nini, Baba Levo sasa lakini sasa kwa sababu ni vitu vya uongo, unabaki unaviangalia, maisha yanaendelea kwa sababu Baba Levo ndo ameshakuwa ni content, utafanyaje sasa? Yeah.
Ya moja ya clip ambayo sasa hivi inasumbua sana kwenye mitandao ya kijamii ni ile clip ya RAYVANNY na Paula. Wewe ukiwa ni mmoja wa familia WCB unatuwekaje kwenye hilo?
Mimi kwa upande wangu niseme tu wazi, RAYVANNY ni mtu mzima. Yule Paula watu wanasema ni mtoto lakini ni mtu mzima. Au sio bwana, alishavuka miaka 19 anaenda, sio miaka 18. Tayari ni mtu ambaye tayari ana mihemko tayari. Na hiyo huwezi kumzuia. Mtamzuia kwa RAYVANNY atatafuta chocho lingine kwa sababu tayari au sio bwana, nanga ishapaa. Au sio bwana? Sasa mtakuwa mnazuia, ni bora hata ungemwacha kwa RAYVANNY ambaye ni star na mahela na kila kitu. Sababu RAYVANNY ni wa pili kwa digital platform Tanzania. Kwa mwezi uliopita amelipwa milioni 90, sio dola 45,000, karibia milioni 90 na kitu. Bora mngemwacha hapa, vinginevyo mtamkuta ameshajitumkiza sehemu kwa muuza mitumba, au sio bwana, atakuwa anakuja anarudi kwa mama yake ananuka mitumba.
Lakini Baba Levo, leo kwenye Instagram yako umeposti watoto wako, ulikuwa unawawekea mapozi ya kupiga picha. Ukasema kwamba unawatengenezea mazingira wasije kuwa wakina Paula wa baadaye. Kuna mtu alikuja kucomment kwenye Instagram akasema Baba Levo, na wewe una watoto wanakuja kufanya mambo kubwa zaidi ambayo pia amewafanya Paula muda sio mrefu. Uone kwamba itakuwa unawatengenezea mazingira mabaya watoto wako.
Na watoto wangu siwatengenezee mazingira mabaya. Watoto wangu ni watoto wa kishua. Watoto wangu ni tofauti na Paula. Leo lazima ulijue. Wale ni watoto wa kishua.
Tofauti gani?
Kwa baba yao sasa. Nguvu zangu zote unavyoona hivi, nakubali kutukanwa, nakubali kushambuliwa na kila kitu. Nguvu zangu zote nimeweka kwa watoto wangu. Wale watoto wanaishi kama yai. Au sababu hawazululi, hawafanyi chochote, wakimaliza kufanya homework wanakaa wanaangalia katuni. Nimewanunulia TV ni kubwa, nilienda kuangalia kwa Diamond ile nchi sijui 80 na ngapi. Na mimi nikajipiga piga na mimi nikaweka pale ye. Katuni wakiangalia Tom and Jerry, wakimaliza ni kulala. Asubuhi gari ishafika pale kuwachukua school bus shule. Wale ni watoto wa kishua, hawawezi kuwa kama Paula. Au sio bwana? Paula naona alipata mhaho hapa katikati baada ya kuonekana hapa mzee na mama.
Lakini mtoto wa kakaako, mtoto wa majani ujue.
Ndio nasema baada ya mama kuna nili Majani mwenyewe alishasemaga kwamba bwana kuhusu Paula nimenyanyua mikono. Lawama zote apelekewe mama yake. Wanawake wanang'anyaga wakalee watoto. Vitu ambavyo hawaviwezi jamani. Ndio maana sisi wengine tumewanyang'anya wanawake zetu wote watoto wetu. Tunakaa nao wenyewe ili kuwapa muangalizo mzuri. Au sio bwana? Kwa mimi kwa upande wangu kuhusiana na issue ya Ray na Paula, au sio bwana? Mimi nadhani tulikuwa tunapaswa tubariki waoane. Mbona hapa waoane. Sio kushambulia eti wasioane. Kwa sababu Paula alikuwa amemaliza form 4. Hasomi.
Anaenda form 5.
Wapi? Shule gani? Wanafunzi wa form 5 wote washaenda. Ameandika anaenda lini? Wanafunzi wote wa form 5 wameshaenda. Yeye alikuwa anasubiria nini? Au ndo anataka kumvalisha nguo za shule sasa hivi? Aonekane kwamba ni mwanafunzi. Sasa tusibadilishe cheupe kuwa cheusi. Yeah.
Ya Baba Levo, watu wanasema labda kutokana na picha za Harmonize kuonekana akiwa na mama yake na Paula ndo huenda RAYVANNY ameamua pia kutuma ile clip.
Sasa hivi havihusiani kwa sababu Harmonize ana maisha yake na RAYVANNY ana maisha yake. Wale mimi ninavyojua kwa upande wangu ukiniuliza sasa hivi, kwa sababu mimi nishamuona RAYVANNY na Paula mara nyingi, ni rafiki yake, au sio bana? Paula anapenda muziki wa RAYVANNY, ameshajirekodi mangoma kibao na anaimba, au sio bana? So yani kwa kimsingi ukiangalia kimsingi Paula ni shabiki wa RAYVANNY. Sasa unaweza ukakuta hata sio wapenzi. Mbona unaweza kukuta hata sio wapenzi, ni watu ambao anakwenda pale wanapiga picha, wanaenjoy, wanapiga mambo mengine yanaendelea. Kwa sababu ukiangalia hata zile video anajirekodi mwenyewe mtoto kwa star jamani. Turudi kwenye uhalisia. Lakini all in all limeshakuwa limekuwa. Au sababu tutaona mwisho wake ni nini. Unaelewa vizuri? Kwa sababu kuna vitu vya uongo kuona yule alisema kwamba siku ile alikuwa ameenda na Hamisa Mobeto. Mobeto kamuonesha bwana, ndugu yangu, siku ambayo nilikuwa naye ilikuwa ni hii na nywele zake zilikuwa hivi. Alienda na mawigi matatu kwenye begi jamani. Alienda na mawigi matatu. Sasa kama mtoto ameshakuwa anaweza kubeba mawigi matatu manne anaenda kubadilisha juu kwa juu. Sasa huyo sina maana nanga ishapaa hiyo. Sasa ungemwacha kwa stage tulilizake kwa Vivan Boy Chui.
Yeah.
Bana, thanks sana kwa ajili ya time yako Baba Levo.
Mimi nashukuru sana na namshukuru sana Fred Vunjabei na Too Much Money. Tuko hapa na tutasapoti popote ambapo wao watakuwa wanakwenda. Sisi kama vijana ambao tunamsupport kijana mwenzetu tutakuwa tuko pale. Lakini pia ndugu zangu wa online TV, niwaambieni tu kuna dili kubwa naenda kusign. Kwa nitawaita, na nikiwaita mjue ni posho ni mlima. Mimi sitakagi mnakuja sehemu amuondoke hata na laki tatu tatu, laki mbili mbili. Na saini dili kubwa.